E Mungu, e Mungu, roho ya marehemu iweke mahali pema peponi. Kama kuna makosa yalikuwa amekukosea, Mungu msamehe yule kijana wa watu. Kijana wa watu amekatwa kichwa, aliyetekwa na kupotea amepatikana akiwa amekatwa kichwa. Kichwa chote kimeondoka, kichwa chote. Tunaongelea kichwa, tunaongelea mtu aliyetekwa na wasiojulikana ambao ni polisi. Mimi huwezi niambia kwamba wasiojulikana wajulikani, wanajulikana. Polisi, hizi dhambi zote nyie polisi wa majambazi wa CCM, hizi dhambi zote mtazipeleka wapi? Polisi, askari, sijajua tena uiteje, nyie majambazi. Acha kwanza nisiharibu idara ya polisi. Polisi ni ofisi kubwa ambayo inafaa kuwa na heshima kubwa sana. Tusibishe mpaka mataifa mengine tukawachukia polisi, yani mataifa mengine polisi wakachukiwa zaidi. Ngoja niuite majambazi majambazi wa CCM, walinda CCM. Mnawateka watu na kuwapoteza na kupita na unapita na kichwa, unakata kichwa cha mtu kabisa. Jamani Watanzania ndugu zangu, usimfanye polisi kwa rafiki yako, usifanye majambazi kwa rafiki zenu, wachukieni mno. Na ndio maana nishasema mimi hao wajinga hawa mkipatana nao, kwa nini unakubali kutekwa? Pambana kufia hapo hapo. Yaani akija kukuteka kufia hapo hapo, yani yakamatia hapo hapo. Yaani majinga, nishasema wazi nikaleka wazi. Mimi haya mambo mimi niliona zamani nikasema hivi, mimi sina undugu na polisi, sina rafiki na polisi, hao ni wakufa tu na uwawe tu. Haya majinga ni ya kudunga visu tu, unapata naye tuliue. Yaani liue, yani kijana wa watu maskini. See. Hivi Tanzania tumefikia lini hapa? Ni lini nchi yetu imekuwa mbaya hivyo? Nchi ambayo tulikuwa tumezoea kwa amani na upendo, kwa heshima tunaheshimiana. Leo hii askari wanaotufaa kutulinda sisi, hao ndio askari ambao leo wamegeuka kuwa majambazi, watu vichwa, wakata vichwa. Tutaenda wapi? Ndugu wa Tanzania, hapa ilipofikia. Na mnanisikiza, mnisikize vizuri. Inauma na inauma na inauma, inaumiza. Labda yule sio ndugu yako. Na ujue kwamba yule ni wewe na mimi. Yaani sikiza, yule imemfanyikia. Mimi wewe. Haujui kesho nani, haujui kesho atakayefanya hivyo ni nani mwingine. Sasa kitakachotuokoa ni maandamano ya Sabasaba. Yaani kitakachotuokoa ndugu zangu ni kuingia, ni heri tufe tukiwa kwenye vita. Ni heri tufe tukiwa kwenye mapambano ya kivita kuliko kufa kikatili tunauawa na heri nife nikiwa kwenye maandamano nikidai haki yangu ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, tuamkeni. Tuamkeni. Kijana wa watu alikatwa kichwa, alafu majambazi yanakuja hadharani kwamba watafanya uchunguzi. Huo muda wote mtu amepotezwa, mtu ametekwa na wasiojulikana ambao ndio hao kina Muliro. Hao kina Wambura ndio wasiojulikana. Poleni sana. Nimeumia, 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 nimeumia moyoni mwangu, sina amani, ni maumivu. Jamani familia, mimi kama kiongozi wa TFF ninatuma faraja kwenu, natuma, najua mpo kwenye maumivu machungu, mtamzika kijana wenu bila kichwa. Inauma sana, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Na ile tunalani polisi wote, tunalani polisi wote. Sasa Jaji Chande, sasa bwana, huyo kijana alijiteka juu ya mapenzi, si ndio Jaji Chande? Jaji Chande, huyo kijana alijiteka juu ya mapenzi, si ndio? Chande. Huyo kijana aliyekatwa kichwa ni mapenzi? Ni mapenzi. Wananchi sikilizeni, tuwekeni hasira Sabasaba, tuingie barabarani. Tuingieni barabarani tujiokoe. Tutaisha. Vijana wa kiume wanaisha. Tutauawa tuishe ndugu zangu. Huyu mwanamke sema ana huruma na nchi yetu kabisa. Hao polisi majambazi wana huruma na sisi. Tuingieni barabarani. Asante.